Ni mkono wa Bwana umetusaidia, ni mkono wa Bwana umetuonekania, ni mkono wa Bwana umetuhifadhi, ni mkono wa Bwana umetusaidia. Kufika leo bila yeye hatungeweza. Uko ndani ya idhaa Radio Fortune Africa kuna burudani na tena uko ndani mwa kipindi kizuri kabisa Mwanga wa Baraka. Matthew Ndeva ndilo jina langu na kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 4 mpaka majira yale ya saa 7 za mchana. Nashukuru sana nikiwa nyuma ya bomba nimevaa magwanda kabisa ya kazi nikisema Mungu wa amani ya kulinda, kutunza, kubariki. Juma lako liwe la baraka tena la kuinuliwa. Leo ni Monday na tunasema Monday edition. Asante na karibu popote mlipo. Biblia inasema hivi, kitabu kile cha Zaburi, kitabu kile cha Zaburi 125 1, 2 na 3. Maandiko matakatifu yanasema hivi: wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni ambao hutikisiki, wakaa na hata na milele. Kama milima inavyozingira Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozingira watu wake tangu sasa na hata na milele. Nasema nini katika neno lake Jehova majira haya ya asubuhi? Kila atakaye mfanya Bwana kuwa kimbilio lake, maana wote watakaomtumainia Bwana watakuwa kama mlima Zayuni, mahali pasipoweza kutingisika. Juma hili Bwana yafanye mambo yako kufanikiwa. Juma hili Bwana kutende mema, rafiki msikilizaji wetu popote ulipo, na yote utakayekutana na video hii katika mtandao, Jehova akuinue zaidi. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni ambao utatikisika, bali utakaa na hata na milele. Juma lako lipokee mwanga, mwanga utakaoongoza njia zako. Asante Bwana atakapolitua jua toka mashariki kwenda magharibi, neema ya Baba itakuwa inakuzingira kila utakalokuwa unalifanya. Utukufu wake utakuwa unakutenda jambo jipya, na neema ya Baba itakuwa inakuzingira katika hatua zako zote za kila siku. Nasema nini? Kama milima inavyozingira Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozingira watu wake tangu sasa na hata na milele. Angalia ulinzi mkubwa ambaye Bwana ameiweka Yerusalemu. Ameweka milima ikaizingira mji wa Yerusalemu, taifa teule teule ambalo Bwana amelitenga. Natamani Bwana pia naye akuzingire kiasi hicho. Adui yeyote anayepanga uovu mbele zako asipate nafasi. Kibali cha Bwana kikutangulie juma hili. Popote utakapokanyaga juma hili, neema ya Baba ikuzingire. Chochote utakachofanya juma hili, Bwana akutende mema. Maisha yako yalindwe na Jehova. Bwana alinde pamoja na jamii yako. Kizazi chako kitunzwe kabisa. Alinde hata na biashara yako. Ukuu wa Bwana ukazidi kuzingira maisha yako, maana Mungu yuko pamoja nawe, atakulinda, atakutunza na atakubariki milele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa msikilizaji wetu kwa ajili ya juma hili ambalo tumelianza. Rehema zako, uwezo wako na nguvu zako zikae naye, umlinde anapotoka tena anapoingia. Kibali chako kimzingire, uwepo wako uzidi kukaa pamoja naye, maana wewe ni Mungu na hutawacha kubariki maisha yake. Umzingire, umponye nafsi ya maisha yake na umpe neema ya kila wakati, uifanikishe kazi ya mikono yake na utukufu wako utainuliwa. Na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Naomba Bwana akulinde sana popote ulipo, na Jehova akupe neema ya siku hii, na sasa na juma hili liwe la baraka sana juu ya maisha yako, na kibali cha Bwana kikuzingire milele. Nasema nini? Wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni usiotikisika, wakaa na hata kama na milele. Na kama jinsi milima inavyozingira Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozingira watu wake tangu sasa na hata na milele. Mungu wa amani akulinda, akutunze popote ulipo. Uko ndani ya kipindi kizuri kabisa, Mwanga wa Baraka. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumatatu kuradhi hadi Ijumaa, majira yale mazuri kabisa ya kupendeza ya saa 4 hadi saa 7 za mchana. Na nashukuru sana kwa wale mnaotufuatilia kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani. Sikiliza idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana dunia nzima. Zaidi ya yote, kwa matangazo ya kibiashara 0748836127 ama 0768001740. Tumia nambari hizo nami utakuwa unanipata kwa njia nzuri nikiwa ndani ya studio kwa neema ya Baba. Andika ujumbe mfupi ama piga moja kwa moja. Na zaidi ya yote pia nasema hivi, asante kwa wale mnanyosha mkono kusimama na kituo hiki ili tuonekane tukisalia hewani daima na kuendelea kuwapa mafundisho, habari, nyimbo na burudani iliyo bora tena ya kupendeza. Basi natamani tunataka tuwafikie mamilioni ya watu sehemu ya pili ambayo inaitwa FM. Basi Baba Mungu anapopanua wigo letu kuwafikia mamilioni ya watu, tunaomba neema ya Baba ikae juu yako ili Bwana Mungu akusaidie pia, tupe neema hiyo ili unapochuma kichache chako kitusaidie kusonga hatua nyingine. Natamani wigo letu linapopanuliwa, Maono tulionayo na ndoto ikatimie, na Mungu atusaidie katika kazi nzuri ambayo tutakuwa tunaifanya katika idhaa hii. Basi chochote ulichonacho unaweza tuma kupitia nambari hizi. Paybill namba yetu ni 625625 na account namba yetu ni 01245085217800, na wapenzi wa till number ni 4561468. Popote mlipo, simameni na idhaa hii katika hali na mali na pia kimaombi, na Mungu atawabariki sana. Langu jina Ndeva Mathew, nasema tuko nawe hapa mpaka majira ya saa 7 kuzipokea baraka hizi zote, kuombeana, kutiana moyo katika safari na kusema Mungu yupo, aliyetutoa jana ni mwaminifu, ametuleta leo ni mwaminifu, na zaidi ya yote tuendako tutafika salama. Asanteni sana, karibuni popote mlipo, tunapoendelea na kipindi hiki kwa njia nzuri tena kupendeza mno. Asante na karibu.